Ndugu zangu, nimewaita mchana huu wa leo kwa jambo moja kubwa. Kama mnavyofahamu kwamba mwaka huu, mwaka 2019, ni mwaka muhimu sana kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kama mnavyofahamu kwamba tarehe 23 mwezi Agosti tulitangaza kwamba itapofika tarehe 24 mwezi Novemba tutafanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kama ninavyofahamu kwamba mnamo tarehe 8 mwezi Oktoba tulianza mchakato wa uandikishaji katika daftari la orodha la wapiga kura ambayo mwanzo lilikuwa linaishia tarehe 14, lakini tukaona ni vyema tuongeze siku mpaka tarehe 17 kwa lengo kubwa kwamba kila mwananchi apate haki yake ya msingi ya kuweza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na huu ni uchaguzi wa sita toka mfumo wa vyama vingi uanze, uchaguzi wa sita wa serikali za mitaa ndani ya mfumo wa vyama vingi. Na uchaguzi huu lazima, zoezi la kwanza nimesema kwamba la muhimu zaidi ambayo inaipa kila mtu haki yake ya msingi ya kuweza kushiriki ni lazima aweze kujiandikisha. Kwa hiyo tulianza zoezi la uandikishaji, lakini zoezi lile tuliongozwa na takwimu zetu za nchi, ambapo kwa mujibu wa sensa na wenzetu NBS ndio tunajua kwamba wao ndio wamiliki wa takwimu, kwamba nchi yetu watu wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, ambao watu hao wana sifa ya kupiga kura kwa sasa wako milioni 26,960,485. Hii ina maana kwamba watu hao ndio wale watu ambao wana sifa ya kupiga kura. Hata hivyo, tunafahamu idadi kama hiyo, wakati mwingine kuna wengine wanaumwa, wengine wanasafiri, wengine kuna changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ina maana katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, ofisi ya TAMISEMI iliamua kuweka lengo, tunataka tuandikishe wapiga kura wangapi katika mwaka huu. Sisi tuliweka lengo kwamba katika uchaguzi wa mwaka huu wale watu wenye sifa ya kupiga kura kuanzia miaka 18 mpaka na kuendelea, tuliweka lengo kwamba tuandikishe wapiga kura milioni 22,916,412. Hii ina maana kwamba ni asilimia 85 ya wapiga kura wote. Na tukumbuke uchaguzi uliopita wa mwaka 2014 lengo liliwekwa kwa target kutokana na population ilikuwepo target ya asilimia 80, lakini sisi tukasema hapana, mwaka huu lazima tuongeze scope. Tumeweka lengo la kuandikisha angalau asilimia 85 ya wale wapiga kura wale ambao wenye sifa. Kwa lengo letu tukaliweka hilo, manake tulikuwa tumelenga kwamba tuandikishe watu milioni 22,916,412 ambao ni sawa na asilimia 85 kutokana na ile takwimu kubwa ya kitaifa. Katika lengo letu hili tulilenga kwamba wanaume watakuwa milioni 10,924,479 na hali kadhalika wanawake ni milioni 11,991,933. Sasa zoezi letu lilianza la uandikishaji, na kiujumla, kwanza naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli mnamo tarehe 8 akiwa katika ziara kule mkoani Rukwa katika wilaya ya Nkasi aliweza kutushuhudia kama uzinduzi wa zoezi lile, akiwashuhudia wananchi wa Nkasi wakiweza kujiandikisha katika eneo la Namanyere. Kwa hiyo zoezi lilianza siku ya tarehe 8 na liendelea mpaka kama nilivyosema tarehe 14. Lakini hata hivyo katika ile awamu ya kwanza tukaongeza siku zingine tatu. Lakini hata hivyo wakati zoezi linaendelea kuna changamoto mbalimbali zilijitokeza. Changamoto ya kwanza ni baadhi ya maeneo kuwa na mvua nyingi. Na nyinyi mnafahamu hizo mvua zilianza tokea siku ya uandikishaji mpaka leo hii. Na mvua ile imesababisha baadhi ya watu wengine kukwama, kuzuiwa kabisa, hata kushindwa kuweza kujiandikisha. Na kwa mfano kama mikoa ya Tanga, mkoa wa Morogoro na hali kadhalika maeneo hayo mengine mpaka kumesababisha na maafa, mkoa wa Pwani, mkoa wa Mbeya. Lakini hali kadhalika kuna jambo lingine, changamoto nyingine ilijitokeza ni swala zima Wananchi wengine walikuwa wamechanganya mazoezi haya mawili, uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kama ninavyokumbuka kwamba miezi michache iliyopita Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alizindua zoezi ile kule mkoani Kilimanjaro ambao lilikuwa likienda katika mikoa yote. Sasa wakati tunakuja katika zoezi hili la uorodheshaji katika daftari la wapiga kura kwa ajili ya serikali za mitaa, kuna baadhi ya wananchi wengine ambao walikuwa tayari wameshaboresha taarifa zao wakahisi kwamba washakuwa na haki ya kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kitendo hicho wengine kiliwasababisha mpaka kuchelewa kujiandikisha kwa sababu walikuwa bado hawajapata ufahamu wa kutosha kwamba haya ni mazoezi mawili tofauti. Lakini jambo lingine ilikuwa kuna baadhi ya vituo vingine walivyoweka kule wasimamizi wetu wasaidizi wa uchaguzi walikuwa wameweka vituo vingine viko mbali kabisa na wananchi walipo. Kwa haya ilisababisha hata kuna ule uandikishaji katika siku zile za kwanza ulikuwa ukisuasua sana. Lakini hata hivyo ofisi ya TAMISEMI iliweza kubaini hizi changamoto kwa haraka zaidi, na jambo la kwanza ndio maana ilibidi tukaongeza siku za kupiga kura. Lakini hata hivyo ilipofika ile siku ya tarehe 14 ambayo ilikuwa ni siku 7 za kwanza, wapiga kura waliokuwa wameandikishwa zaidi ya shilingi wapiga kura milioni 15.1 ambayo ilikuwa ni sawasawa na wastani wa asilimia mpaka siku ile asilimia 68. Kwa hiyo hata ukiangalia kwamba kuna idadi ya wapiga kura walikuwa wameshajitokeza vizuri, lakini hata hivyo tukaona lazima tuongeze siku 3 za ziada kwa lengo kubwa kwamba wale waliokosa fursa ya kujiandikisha katika muda ule, na tulihisi kwamba manake tuweza kuongeza siku 2 kabla ya zoezi kukoma, kwamba kuwe na maandalizi kuongeza siku 3 za ziada kwa lengo kubwa kwamba wananchi wengi wa Tanzania waweze kupata fursa ya kuweza kushiriki kujiandikisha, na mwisho wa siku itapofika siku ya kupiga kura waweze kupiga kura kama inavyostahili. Lakini tuliweza kutoa hamasa, kutoa maelekezo na kutoa hamasa kwamba ufahamu wa uchaguzi huu ukoje na mambo mbalimbali yalifanyika, na hili mnaona kwamba kazi kubwa ya hamasa imefanyika kwa nchi nzima na ilifanyika kwa kiwango kikubwa sana, haijawahi kutokea katika kipindi kingine chochote. Lakini hali kadhalika tuliweza kutoa maelekezo na baadhi ya vituo vingine vilikuwa vimeweza kuwekwa vizuri katika maeneo ambayo wakazi walipo, kwa lengo kubwa. Unajua watu wengine walikuwa ni watu wazima wanashindwa kusafiri na sehemu zingine viliwekwa mbali. Kwa hiyo tukatoa maelekezo kwa lengo kubwa ni kwamba watu waweze kufika katika maeneo ya urahisi zaidi kwa ajili ya kuweza kushiriki kwa ajili kujiandikisha. Na tuliweza kufanya ufuatiliaji na usimamizi katika ngazi zote kwa lengo kubwa kwamba kwa sababu swala la uandikishaji ndio jambo la msingi sana katika uchaguzi huu. Sasa hadi ilipofika tarehe 17, na maana jana, tulikuwa tumetimiza siku 10 za uandikishaji. Baada ya tarehe 17 jana kufunga zoezi hili, jumla ya wapiga kura milioni 19,681,259 waliweza kujiandikisha katika daftari la orodha la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2019, ambao kati yao walikuwa wanaume ni milioni 9,529,992 na wanawake walikuwa milioni 10,151,267. Idadi hii ya waliojiandikisha ni sawa na asilimia 86 ya lengo tuliloliweka ya kuandikisha wapiga kura milioni 22.9. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba mwaka huu uandikishaji tuseme kwamba imeweka historia kwa mara ya kwanza. Hakuna uchaguzi wowote, uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulikuwa na uandikishaji wa hali ya juu ni uchaguzi wa mwaka 2014 ambao asilimia 63 watu waliweza kujitokeza kujiandikisha. Lakini mwaka huu tumefikia asilimia 86 ya watu waliojiandikisha ukilinganisha na asilimia 63 waliojiandikisha mwaka 2014. Katika hili naomba niwashukuru sana timu yangu ya usimamizi hapa ofisini kwa kazi kubwa walioifanya. Lakini mshukuru sana viongozi wakuu wote wa kitaifa, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu kwa kazi kubwa walioifanya ya kutoa hamasa kwa Watanzania, na tuliona kwamba Mheshimiwa Rais kila wakati akitoka katika vyombo vya habari akiwahamasisha katika taarifa mbalimbali Watanzania waweze kujiandikisha. Lakini washukuru sana wakuu wa mikoa. Mara baada ya kutoa maelekezo, niseme kwamba wakuu wa mikoa wote waliingia site kuanza kuhamasisha kuandikisha. Niwashukuru sana marasi na sekretarieti za mikoa, wamefanya kazi kubwa sana iliyopitiliza. Niwashukuru sana wakuu wa wilaya na kamati zao zile za ulinzi na usalama za wilaya kwa kazi kubwa waliofanya. Niwashukuru sana wakurugenzi na timu zote, watendaji wote wa halmashauri, lakini katibu tarafa na wale watendaji wa kata na hali kadhalika mpaka ngazi za chini. Naomba nidiriki wazi kabisa, mimi hapa ambao Mheshimiwa Rais amenipa dhamana kusimamia tawala za mikoa ya serikali za mitaa, Nimeona viongozi wangu na watendaji wangu wote katika mamlaka ya serikali za mitaa wakihangaika kutoa hamasa vya kutosha kwa lengo kubwa kila mwananchi aweze kujua nini haki yake ya msingi kwa ajili ya kuweza kushiriki. Lakini kikubwa zaidi, naomba nishukuru sana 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 vyombo vya habari vya Tanzania. Vyombo vya habari vya Tanzania vimekuwa vyombo vya mfano katika uchaguzi ambao mimi nimepewa dhamana kipindi hichi kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nimeona vyombo vya habari vyote vya Tanzania vikionyesha uzalendo uliopitiliza. Taarifa za aina mbalimbali kama TV, redio, blogs, mitandao yote. Kwa kweli naomba nidiriki kwamba waandishi wa habari, magazeti na vyombo vingine vyote, uchaguzi huu mmeutendea haki. Ndio maana leo hii tumeona kwamba asilimia 86 haijawahi kutokea watu wameweza kujiandikisha. Lakini washukuru sana wasanii wetu Tanzania. Wasanii wote wale wa nyimbo, wale wa sanaa mbalimbali, wa maigizo, wasanii wote kila eneo lake, kila mtu aliweza kutumia nafasi hii kuhakikisha anahamasisha swala zima la uandikishaji na swala zima la kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini washukuru sana wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa kweli mimi nimefarijika sana. Lakini washukuru wanasiasa, vyama vyote vya siasa. Kila mtu alikuwa na staili yake ya kupeleka message. Hata mtu mwingine akibeza kwamba uandikishaji umedorora, lakini alikuwa anapeleka message hiyo indirect, lengo kwamba ni kuhamasisha watu waweze kujitokeza. Kwa hiyo utakuja kuona kila mtu alikuwa na staili yake, yale maneno ya kila mtu katika eneo lake yamesaidia sana kuleta hamasa kubwa kuweza kujiandikisha. Na ndio maana niseme kwa kweli mimi binafsi niwashukuru sana wadau wote. Na vyama vya siasa nimeona chama tawala kwa upande wao, vyama vya upinzani, vyama rafiki, kila mtu alikuwa anapeleka message yake. Na hata niwashukuru sana watu wengine bloggers na watu katika mitandao mingine ya kijamii, unaona kabisa message mbalimbali zilikuwa zikizunguka kwa lengo la hamasa. Kwa kweli binafsi nimefarijika sana. Na hamasa hii ninakumbuka kwanza ilianza kuongezeka zaidi mara baada ya kutoa tathmini ya siku mbili zile za kwanza za uandikishaji, mara baada ya kuona kwamba kuna changamoto kubwa. Baada ya pale naona kila mtu alichukua nafasi kuona kwamba Tanzania ni yetu sote, kila mtu achukue nafasi yake kuweza kutoa hamasa. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini kiujumla katika zoezi hili la uandikishaji ambao kwa takwimu niliyosema zaidi ya wapiga kura milioni 19.6 waliojiandikisha, tulisema mwanzo kwamba mikoa na halmashauri zote zende zikahakikishe zinapambana katika kuhamasisha. Kiujumla niseme mikoa yote imefanya vizuri. Nilivyokuwa kule mkoani Katavi nilimuomba Mheshimiwa Rais, nikamwambia Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, kama kutamkuwa na mkoa wowote, kama halmashauri yoyote ambayo itashindwa kuhamasisha wananchi kuenda kujiandikisha, nilimuomba Mheshimiwa Rais, nikamwambia Mheshimiwa Rais, naomba nilete dokezo kwako. Dokezo lile lilikuwa lisemi dokezo ya aina gani? Nilimuomba Mheshimiwa Rais, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Asubuhi yake alipokuwa katika uwanja wa Katavi pale uwanja wa ndege akiwa anasafiri kuja kujiandikisha mkoani Dodoma, alizungumza wazi kuwaambia viongozi mbalimbali kwamba msinilaumu. Na alisema kwamba nitamuomba waziri, nitamwelekeza waziri anipe taarifa ya uandikishaji wale ambao watashindwa kuhamasisha. Lakini leo naomba nidiriki kusema kwamba katika zoezi hili sasa, baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, zoezi la uandikishaji lilivyotokea, hakuna mkoa hata mmoja ulioandikisha chini ya asilimia 50. Hakuna. Ningekuwa katika mikutano ya kisiasa ningesema piga makofi tafadhali. Kwa hiyo mkoa, hakuna hata mkoa mmoja ulioandikisha chini ya asilimia 50, na wala hakuna mkoa hata mmoja ulioandikisha chini ya asilimia 60, hakuna. Kwa hiyo mikoa yote imegraduate, imefanya vizuri. Lakini hata hivyo naomba nisome takwimu za kimikoa msikilize. Mkoa ambao umeshika kinara ulikuwa mkoa wa Dar es Salaam ulioandikisha kwa asilimia 108. Wengine watashangaa kwa nini asilimia 108? Ni kwamba tulilenga lengo la kuandikisha asilimia ngapi? Asilimia 85 ya takwimu. Kwa hiyo manake unaweza kuna wengine pale tumeacha asilimia 15, manake wale plus and minus. Wengine inawezekana wakawa wanaumwa, wengine wanawezekana wakasafiri, ndio maana tukaacha ile asilimia 15 pending. Sasa mkoa wa Dar es Salaam kutokana na asilimia tulioiweka, kati ya wale watu milioni 22.9 tunataka tuwaandikishe, Dar es Salaam wana portion yao. Kwa hiyo sasa katika lile lengo tuliloelekea Dar es Salaam, kwa mkoa wa Dar es Salaam sio watu wote, lakini katika asilimia 85 ya watu wote wa Dar es Salaam wenye sifa, wao waliandikisha kwa asilimia 108. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam ndio ulikuwa mkoa wa kwanza katika uandikishaji. Japo siku ya kwanza nilipotoa takwimu mkoa wa Dar es Salaam ndio ulikuwa mkoa wa mwisho. Sasa tumeona pale Dar es Salaam Timu mbalimbali, mkuu wa mkoa, viongozi wa dini, wakuu wa wilaya, watendaji, wadau mbalimbali, lakini vyombo vya habari vyote vya Dar es Salaam, watu wangu wa hapa wengine wote waliingia pale. Naomba niseme na wananchi wa Dar es Salaam wenyewe waliamua kujiandikisha. Leo hii Dar es Salaam iliweza kuandikisha watu 2,898,535 ambao waliandikisha kwa asilimia 108, kwa sababu lengo lao tuliwekewa waandikisha milioni 2.6. Na mkoa uliofuata, mkoa wa pili, ulikuwa ni mkoa wa Pwani ambao umeandikisha kwa asilimia 96, imeandikisha watu 568,627, manake 568,627. Mkoa wa tatu ulikuwa ni mkoa wa Mwanza ambao umeandikisha watu 1,340,177 sawa na asilimia 95. Mkoa wa nne ni mkoa wa Tanga ambao umeandikisha watu 983,104. Na mkoa wa Tanga una sifa moja, toka siku ya kwanza nilipoutangaza ulikuwa katika nne bora mpaka umemaliza nne bora. Jamaa hawakutaka kupoteza namba yao. Na nyinyi mnakumbuka siku ya kwanza kuna mikoa nilitangaza ilikuwa inaongoza, hapa yote mikoa hiyo haipo kwa sababu imekuwa vice versa is true. Kwa hiyo watu walienda kupambana kwa staili nyingine tofauti. Mkoa wa tano ulikuwa mkoa wa Singida ambao umeandikisha watu 910,344 sawa na asilimia 90. Mkoa wa sita ulikuwa ni mkoa wa Morogoro ambao umeandikisha watu 1,075,379 sawa na 89 ya lengo. Mkoa wa saba ulikuwa ni mkoa wa Mbeya ulioandikisha watu 776,811 sawa na asilimia 83. Mkoa wa nane ulikuwa ni mkoa wa Ruvuma ulioandikisha watu 651,257 sawa na asilimia 88. Mkoa wa tisa ni mkoa wa Katavi ulioandikisha watu 243,163 sawa na asilimia 88 ya lengo. Mkoa wa 10 ni mkoa wa Mtwara ulioandikisha watu 604,670 sawa na asilimia 86 ya lengo. Mkoa wa 11, mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi, umeandikisha watu 893,890 sawa na asilimia 85 ya lengo. Mkoa wa 12 ni mkoa wa Rukwa ulioandikisha watu 410,760 sawa na asilimia 85 ya lengo. Mkoa wa 13 ni mkoa wa Arusha. Kumbukeni Arusha ilikuwa ina hang hapa katikati kati ya mikoa mitatu ambayo yenye unyafuzi wa uandikishaji iliyokuwa ikisuasua. Lakini katika zile siku tatu za nyongeza walipambana ukawa mkoa wa 13 sasa uliandikisha watu 787,232 sawa na asilimia 85 ya lengo. Mkoa wa 14 ni mkoa wa Lindi ulioandikisha watu 396,832 sawa na asilimia 84 ya lengo. Mkoa wa 15 ni mkoa wa Iringa ulioandikisha watu 433,259 sawa na asilimia 84 ya lengo. Mkoa wa 16 ni mkoa wa Mara ulioandikisha watu 673,065 sawa na asilimia 80 ya lengo. Mkoa wa 17 ni mkoa wa Kilimanjaro, na huu mkoa wa Kilimanjaro nane yule mikoa ambayo ilisuasua kipindi chote, lakini dakika za mwisho waliweza kupata kasi. Sasa wamekuwa mkoa wa 17 ulioandikisha watu 741,130 sawa na asilimia 79 ya lengo. Mkoa wa 18 ni mkoa wa Geita ulioandikisha watu 664,100 sawa na asilimia 79 ya lengo. Na mkoa wa 19 ni mkoa wa Manyara ulioandikisha watu 565,827 hali kadhalika sawa na asilimia 79 ya lengo. Mkoa wa 20 ni mkoa wa Tabora kwa mzee Sukuma ndani umeandikisha watu 879,664 sawa na asilimia 78 ya lengo. Mkoa wa 21 mkoa wa Songwe uliandikisha watu 402,840 sawa na asilimia 78 ya lengo. Mkoa wa 22 ni mkoa wa Kagera, hali kadhalika umeandikisha kwa asilimia 78 ambao umeandikisha watu 961,520. Mkoa wa 23 ni mkoa wa Shinyanga ulioandikisha watu 583,928 sawa na asilimia 76 ya lengo.
Mkoa wa 24 ni mkoa wa Simiyu ulioandikisha watu 568,342 sawa na asilimia 76 ya lengo. Mkoa wa 25 ni mkoa wa Njombe ulioandikisha watu 292,791 sawa na asilimia 75 ya lengo. Na mkoa wa 26 ni mkoa wa Kigoma ulioandikisha watu 290,791 sawa na mkoa wa Kigoma umeandikisha watu 676,012 sawa na asilimia 65 ya lengo. Wastani wa uandikishaji wa mikoa hiyo yote ni sawasawa na asilimia 86 ya lengo tulipanga kuandikisha watu milioni 22.9. Kwa ujumla, mikoa yote na halmashauri zote zimefanya vizuri katika zoezi la uandikishaji na hakuna hata mkoa wala halmashauri yoyote iliyoandikisha chini ya asilimia 50. Kwa hiyo naomba niwapongeze viongozi wote wa mikoa, viongozi wote wa wilaya, viongozi wote wa halmashauri, wa tarafa, wa kata na vijiji, lakini wapongeze wadau wote. Kwa hiyo lile dokezo nilosema nitapeleka kwa mheshimiwa sasa dokezo nadhani nitapeleka dokezo la kusema kwamba nawapongeza viongozi wote wa mikoa, wa wilaya na ngazi za chini wote waliofanya vizuri katika swala zima la kuhamasisha. Lakini hata hivyo, kama nilivyosema, tuna mikoa, nimeweka mikoa na halmashauri zilizofanya vizuri sasa, ambapo nimeona kwa zoezi hili tulilolifanya nitatoa makombe maalum, ambalo jambo hili sikulizungumza pale mwanzo. Nitatoa zawadi maalum kwa mikoa mitano iliyofanya vizuri, kwa halmashauri tano zilizofanya vizuri. Hii kwa swala la kiasilimia. Lakini na kategori ya tatu nitatoa halmashauri tano zilizofanya vizuri kuandikisha kwa idadi ya watu kuanzia 90,000, kwa sababu kuna halmashauri zetu zinatofautiana. Zingine huenda zina watu 40,000, lakini kuna halmashauri zingine zinaanzia watu 90,000 mpaka milioni 1. Kwa hiyo nimeona kwamba hizi ambazo zina mzigo mkubwa nimezipanga nazo halmashauri tano zilizokuwa zimebeba mzigo mkubwa kwa kazi kubwa walioifanya. Kwa hiyo nitatoa zawadi ya makombe na vyeti kwa mikoa, halmashauri zilizofanya vizuri. Na zawadi hizi kwa mikoa mitano, mkoa wa tano uliofanya vizuri ni mkoa wa Singida, ambao hawa watakabidhiwa cheti. Hawa mkoa wa Singida, kama nilivyosema mwanzo pale awali, mkoa wa Singida nao wamejitutumua sana. Waliweza kuandikisha kwa asilimia 90 na waliandikisha wapiga kura 910,344 kama nilivyosoma awali. Kwa hiyo hawa mkoa wa Singida watapata cheti, na naomba mwakilishi mmoja hapa aweze kupokea cheti kwa sababu kwa niaba yao tu, kwa sababu hapa leo tutatoa siku maalum ya kuwapelekea vitu hivi, lakini kwa forum hii, kwa sababu nina waandishi wengi wa habari wengi sana, nitaomba mwandishi mmoja wa habari atakuja kunipokelea kwa ajili ya kuwitness tu kwa ajili ya mkoa wa Singida, na nimuombe sana ndugu yangu mwenye miwani hapo, mtangazaji wa Channel 10, uje kupokea kwa ajili ya Mama Nchimbi na wananchi wake wa mkoa wa Singida. Nchi wa mkoa wa Singida kwa kujitokeza kujiandikisha kwa wingi jamani. Wamekuwa washindi watano. Mkoa wa nne ulikuwa ni mkoa wa Tanga, ambao cheti hichi ni cha wananchi wa mkoa wa Tanga na mkuu wa mkoa na viongozi wote wa mkoa wa Tanga, Bwana Shigela na viongozi wake wote wa mkoa wa Tanga. Cheti hichi kimetunukiwa kwa mkoa wa Tanga kwa ushindi wa nafasi ya 4 katika uandikishaji wa wapiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Dada Sakina, tunakushukuru sana. Mkoa wa tatu ni mkoa wa Mwanza, ambao hawa watapata kikombe katika uandikishaji, zoezi la uandikishaji. Nashukuru sana. Mkoa wa pili ni mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani hawa wamekuwa wa pili na wanapata kikombe kikubwa kidogo. Kwanza na mkoa wa Kinara.
Mkoa wa kwanza na mkoa wa kinara ni mkoa wa Dar es Salaam. Kikombe hichi kikubwa kwa ajili ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, rasi wa mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa wilaya mkoa wa Dar es Salaam, wakurugenzi, watendaji wote na wananchi wote na vyombo vya habari vyote na wasanii wote wa Dar es Salaam na wadau wote wa Dar es Salaam, sababu ile hamasa nimeona inafanywa mpaka na bodaboda pale Dar es Salaam, imefanywa mpaka na wachungaji na maaskofu, imefanywa mpaka na mufti na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kikombe hichi chote ni cha wadau wote wa Dar es Salaam. Naomba uwafikishie watu wa Dar es Salaam. Fanya vizuri. Halmashauri ya tano ni halmashauri ya Monduli iliyoko mkoani Arusha. Hawa wanapata cheti. Halmashauri ya Monduli iliyoko mkoani Arusha wanapata cheti, ndio walikuwa washindi wa tano. Shukrani sana. Halmashauri ya nne, naomba ile cheti hapa. Halmashauri ya nne ni halmashauri ya Temeke mkoani Dar es Salaam iliyoshinda kwa asilimia, yani wao lile lengo lao lile walibasti kwa sababu kuna ile asilimia 15. Wao waliandikisha mpaka ile lengo dogo tulielekea asilimia 85, waliandikisha asilimia 122. Kwa hiyo Temeke walikuwa ni watu wanne walioshinda kwa kuandikisha watu 879,619. Naomba nao wanapata cheti. Nakushukuru sana bwana. Nakushukuru sana. Watu wa TMK hao wanapata nani? Halmashauri ya tatu ni halmashauri ya Kibiti mkoani Pwani. Hawa wako Delta, wana visiwa vya Delta, lakini wamepambana, wamekuwa watatu kitaifa. Hii ni halmashauri bora, imekuwa watatu kitaifa kwa kuandikisha wapiga kura wengi kwa asilimia takriban 126, walivuka mpaka lengo lao. Halmashauri ya pili ni halmashauri ya Ngorongoro mkoani Arusha. Hongera sana. Halmashauri ya kwanza na halmashauri kinara katika uandikishaji kitaifa ni halmashauri ya Mlele iliyoandikisha kwa asilimia 152, yani wamevuka lengo lao. Bahati nzuri anafanana na watu wa Mlele Mlele, kwa hiyo sio mbaya. Lakini kuna halmashauri nilizozisema zile zenyewe tumeweka kundi maalum kwamba hili kundi lenye washindi kwa idadi wingi ya wapiga kura, yani katika ina wapiga kura kuanzia 90,000 na kuendelea. Kwa hiyo tukaona zile ambazo halmashauri zimebeba mzigo mzito tuzipime. Katika hizo ndio tukapata watano bora. Mtu wa tano alikuwa halmashauri ya Kinondoni iliyoandikisha kwa asilimia 96 na iliyoandikisha wapiga kura 569,872. Melina unafanana na Kinondoni eh. Halmashauri ya nne ni halmashauri ya Ubungo mkoani Dar es Salaam ambayo imeandikisha wapiga kura 542,728, nao wanapata zawadi ya cheti. Tena wamefika lengo, wameandika karibu ni asilimia 103. Halmashauri ya tatu ni jiji la Mwanza walioandikisha wapiga kura 224,901, asilimia 105 ya lengo lao. Hongera sana. Halmashauri ya pili ni halmashauri ya manispaa ya Ilala iliyoandikisha wapiga kura 820,600. Wingi wa nani? Sana Ilala sana. Hongera sana. Ambayo inapiga kura wengi kuanzia 90,000 na kuendelea, iliyoandikisha kwa asilimia kubwa ni halmashauri ya manispaa ya Temeke iliyoandikisha wapiga kura 879,619. Watu wa TMK. Nashukuru sana. Ndugu zangu, hiyo ndio ilikuwa ni taarifa ambazo za halmashauri mbalimbali na kazi kubwa iliyofanyika. Kwa hiyo kiujumla, kwanza kama nilivyosema awali, naomba niwashukuru sana wananchi wote wa Jamhuri ya Tanzania, lakini mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Majaliwa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, ambayo kwa kwanza kwa hamasa yao nzuri sana na leadership ya nchi hii, lakini kwa kuchagiza kwa kiwango kikubwa katika uchaguzi huu wa serikali ya mitaa. Lakini washukuru sana kamati yetu ya uchaguzi hapa, kwa simameni watu waone vizuri, Yes, hii ndio timu yetu ya kamati ya uchaguzi ambayo imesimamia jambo hili kwa ukubwa wake. Na nirudia tena niseme niwashukuru sana wakuu wetu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, lakini makatibu tarafa na wale watendaji makatibu tarafa, makatibu kata, lakini hali kadhalika watendaji wa vijiji na viongozi wote. Niwashukuru sana mawaziri wenzangu wote. Nimeona mawaziri wote wameweka hamasa kurudi katika maeneo yao kwenda kuwajiandikisha. Niwashukuru sana wabunge. Nimeona wabunge wote kila katika mtu katika eneo lake akienda kujiandikisha. Lakini washukuru sana viongozi mbalimbali, hasa viongozi wa dini. Nimeona viongozi wote wa dini wa taifa letu hili wakihamasisha wananchi kwenda kujiandikisha. Niwashukuru sana wasanii wetu wote, kama nilivyosema mwanzo, wamefanya kazi kubwa sana kutengeneza matangazo ya aina mbalimbali, kuhamasisha sana. Nishukuru sana vyombo vya habari na waandishi wa habari kwa kazi kubwa iliyofanyika. Lakini niwashukuru sana wadau wote wale ambao wameshiriki wa kutoa elimu katika aina mbalimbali. Vyombo vyetu niseme vimefanya kazi kubwa vyote vya habari, kazi ambayo ni outstanding performance katika nchi yetu. Imani yangu ufanisi huu tulioupata katika uandikishaji utaendelea katika swala zima la tunapoenda katika zoezi la kupiga kura siku ya tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2019. Niwaombe viongozi wote, hamasa hii tuliyoonyesha na tuliyosimamia katika swala zima la uandikishaji, ninatarajia kuiona hamasa hii sasa inakuwa kubwa zaidi maradufu wakati wa kuenda kupiga kura. Na niwaombe wananchi waliojitokeza katika kujiandikisha, tujitokeze kwenda katika kupiga kura, tupate viongozi wetu ambao watasaidia kusimamia maendeleo yetu katika mamlaka zetu za serikali za mitaa, kwa sababu maendeleo ndio yanaanzia huko. Lakini kubwa zaidi, matarajio yangu mimi, nina imani kwamba watu wengi wataendelea kujitokeza, lakini tutaendelea kuweka tunasimamia maadili yetu ya uchaguzi, na jambo kubwa ni swala zima la kupambana na rushwa. Twende tukaepuke rushwa ya aina yoyote katika uchaguzi huu, tuwapate viongozi wazuri. Lakini waombe Watanzania wote kwa ujumla, tumeanza vizuri katika uandaaji wa kanuni, tumeanza vizuri katika uteuzi wa wasimamizi wa uchaguzi, tumeenda vizuri katika uandikishaji. Naomba twende vizuri katika hali hii ya amani mpaka siku ya kupiga kura, kwanza siku ya kuchukua fomu, ya kurudisha fomu wakati wa kampeni, na hali kadhalika siku ya kupiga kura. Niwaombe Watanzania, amani ndiyo jambo la msingi katika uchaguzi huu. Naomba niseme sisi Watanzania tuna jambo la kujivunia mpaka hivi sasa. Kwa mara ya kwanza tumeonyesha mfano kwamba Watanzania tunaweza kwa maamuzi yetu. Hii ni mfano mmoja mkubwa sana ambao tunaweza tukawekewa ni watu wa mfano mpaka uchaguzi huu tunapoenda katika maandalizi yake, ambayo zoezi la uandikishaji limekamilika nayo limeenda vizuri. Lakini kubwa zaidi, tuendelee kumuomba sana Mwenyezi Mungu atulindee amani, na kubwa zaidi tuendelee kuwaombea wenzetu ambao mmeona kwamba kuna maafa maeneo mbalimbali yametokea kipindi hichi, hasa baada ya mvua kubwa kuendelea kunyesha. Tumeweza kupoteza watu katika mikoa mbalimbali, mkoa wa Tanga, mkoa wa Morogoro na maeneo mengine, na mkoa wa Mbeya na maeneo mengine ambayo inawezekana taarifa yake haijapatikana. Lakini tuendelee kuwaombea wenzetu. Tumejua kwamba hizi mvua zimekuja na changamoto kubwa, lakini kubwa zaidi tuende kumwomba Mwenyezi Mungu atuendee amani ya nchi yetu. Kikubwa zaidi, mimi niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari, mmejumuika nami saa hizi mchana. Tutakiene kila laheri katika michakato yote ya uchaguzi huu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, mbariki rais wetu na serikali yake, wabariki sana Watanzania wote, tubariki sisi sote ambao tunaenda kusimamia zoezi hili. Asanteni sana kunisikiliza.